Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Zari the Boss Lady akiwa na familia yake, akiwa na baba yake mzazi na ndugu yake wakitoka shambani. Kama unavyoendelea kutazama hapo, hakika Zari the Boss Lady mashabiki zake wamemsifia sana kwamba ni wife material. Yaani mashabiki wa Zari wanadai ya kwamba Zarina ni wife material. Zari anaishi popote, mazingira yoyote. Walimsihi Diamond na kumshauri kwa nini alimwacha Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaishi mazingira yoyote. Hapa Zari tunamwona akiwa amebeba boga na mkono akiwa amejitwisha boga, lakini mkononi akiwa na muhindi wake, nafikiri anaenda kuchoma huu. Sasa mashabiki wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kwenye video hii ya Zarina ambayo unaendelea kuitazama hapo. Zari the Boss Lady akitoka zake shamba, akitoka shambani akiwa ameongozana na baba yake na ndugu yake. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake baada tu ya kuitazama video hii ya Zari the Boss Lady, video ambayo Zarina ameweza kuishare kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba nyie shoga yangu na baba yake, maisha yoyote anaweza kuishi, ila Mwambino angeoa tu, huyu ni wife material. Shoga yangu akiwa na baba yake, maisha yoyote unaambiwa Zari the Boss Lady anaweza kuyaishi. Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz angemoa tu, huyu ni wife material. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Unaambiwa Zari ni mwanamke ambaye anaishi mazingira yoyote, anaishi sehemu yoyote ile. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba nyie Zari kwa vituko, mara pike kwenye jiko la mkaa, mara jitwishe maboga, dada ndo unakumbushia enzi hizo. Akaeka emoji za kucheka. Zarina au Zari the Boss Lady kwa vituko, mara apike kwenye jiko la mkaa, ajitwishe maboga kama unavyotazama video hiyo hapo. Unaona bwana, au anakumbushia enzi zake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mashallah, kumbe baba yake ni Muislamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sana huyu mwanamke ni huyu sana huyu ni mwanamke na nusu, yupo kwenye maisha yote, hodari wa watoto, jiko, marafiki na shamba. Yani ni hodari kwa kila kitu, ni hodari kwa kila nyanja. Lakini wazee wake wote na Waislamu wewe. Zari the Boss Lady, Zari Hassani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari pia ni Muislamu, anaitwa Zarina Hassani na kafunga ndoa ya Kiislamu. Huyu Shakibu na huyu Shakibu mmewe. Zarina ni Muislamu kweli, Zarina ni Muislamu. Zari the Boss Lady ni Muislamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini baba yake anaonekana maisha magumu, au mnasemaje wambea wenzangu? Huyu hapa akaja akasema kwamba I love you sis. Zisi wani. Lakini huyu hapa Uganda's member people. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mwambino hawezi kutafuta maji Mwambino hawezi kutafuta maji, asingeweza kuoa Mganda wewe. Unaambiwa komenti ya kichokozi sana hii, nilikuwa sijaielewa inamaanisha nini. Eti Mwambino hawezi kutafuta maji, asingeweza kuoa Mganda wewe. Akaweka emoji za kucheka. Waliosoma Cuba, nafikiri mtakuwa mmeelewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona haya maneno hayafikiwagi na wenge, always Mganda, Mganda. Hebu ngoja niachane nayo bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na mimi naona vile jamani. Lakini Good material of course lie, lakini mbona kama Sandra jamani, lakini hachagui maisha. Nampenda huyu mwanamke, mwanamke na nusu huyu, shida karibia wanawake wote wa Diamond Platnumz. Mwambino gani tena? Si tulikubaliana yeye sasa hivi anamjipya kila mtu, anamuita Mwita Sandra bingwa wa kifilo. Komenti kwa kweli, komenti za kichokozi sana. Hebu nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.